Mbeya mjini kuna mgogoro, mnyoshe mikono juu. Shusha.
Watatuambia.
Na mtatuambia ni mgogoro gani? Mnaosema Mbeya mjini hakuna mgogoro, mnyoshe mikono yenu juu. Tusikilizane jamani, tusikilizane. Wanaosema Mbeya mjini hakuna mgogoro wako ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ningewaomba sasa, wako wengine wa redio hapa, wengine ni waandishi wa habari, tungependa tuwe na nyinyi, lakini kwa kweli kwenye kutatua migogoro sio swala la public.
Ni mwenyekiti wa Chadema Kanda Peter Msigwa akiamuru waandishi wa habari kutolewa nje baada ya kura za wazi za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilizoelekeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya kuna mgogoro unaotakiwa kutibiwa haraka sana kabla ya kuendelea kwa mkutano mkuu wa jimbo Mbeya mjini.
Mjiwe.
Awali Baharia TV ilifika katika eneo la mkutano baada ya kuarifiwa kuwa kiongozi huyo ameandaa mkutano na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini mapema tu tulipowasili tulikuta mgogoro na mvutano miongoni mwao ukionyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakigombea kuingia katika mkutano huo pasi na maelewano. Hali hiyo ilitufanya tufuatilie kwa kina kujua nini tatizo na nini sababu ya mvutano huo. Baada ya muda kidogo tulipata nafasi ya kuingia katika mkutano huo ambapo mwenyekiti wa Chadema Kanda Peter Msigwa alianza kutolea ufafanuzi sintofahamu iliyojitokeza mapema, huku akieleza dhima ya ujio wake ndani ya mkoa wa Mbeya.
Tunataka tutatue nini? Mgogoro. Narudia, wengine hamkuwepo, tunaenda Rungwe, wakapiga simu asubuhi kwa China, wako tumesikia Msigwa ameandaa hiyo ziara, ana wasiwasi wa kung'olewa, anakuja Rungwe kutoa viongozi. Kwa hiyo habari watu wanaeleza kwamba mimi nataka kutoa viongozi. Mambo ya uongo ya kujazana. Sisi tumekuja hapa kutatua nini? Mgogoro. Mbeya mjini kuna mgogoro au hakuna mgogoro? Naomba mnaosema Mbeya mjini kuna mgogoro mnyoshe mikono juu. Shusha.
Watatuambia.
Na mtatuambia ni mgogoro gani? Mnaosema Mbeya mjini hakuna mgogoro mnyoshe mikono yenu juu. Tusikilizane jamani, tusikilizane. Wanaosema Mbeya mjini hakuna mgogoro wako ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ningewaomba sasa, wako wengine wa redio hapa, wengine ni waandishi wa habari, tungependa tuwe na nyinyi, lakini kwa kweli kwenye kutatua migogoro sio swala la public.
Hata hivyo, baada ya maelekezo hayo, waandishi habari tuliamuliwa tutolewe nje ili utatuzi wa mgogoro uendelee, licha ya kuwa hatukujua nini sababu ya mgogoro na nini kiini cha mgogoro huo. Tukiwa nje ya ukumbi wa mkutano huo kusubiri nini kitajili, ndipo tulipopata nafasi ya kuzungumza na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika mkutano huo, ambao walitueleza kuwa kinachoendelea katika mkutano huo ni mvutano wa kutafutiana nafasi za uchaguzi ndani ya chama mwaka 2025. Katika mahojiano hayo wamesema taarifa ya mkutano imekuja bila ajenda, jambo lililosababisha kubaini ujio wa Msigwa mkoani Mbeya ni kutokana na uwepo wa njama za kuwapinga baadhi ya viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wao Mwambigije ambaye amekuwa akipambania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wote kwa hofu ya uchaguzi wa mwaka 2025. Hata hivyo, ameongeza kuwa Msigwa na ukaribu na Joseph Mbilinyi maarufu Sugu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya, hivyo ameitisha mkutano huo bila ajenda. Lengo ni kupinga viongozi waliopo na kumpigia chapua rafiki yake Joseph Mbilinyi.
Kwa majina anaitwa Tobias Sebastian Mwashikuba, mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Mbeya vijijini ama Mbeya DC.
Kwa hiyo nimekuja kuhudhuria kikao kama jimbo jirani, kushuhudia kama mgeni mwalikwa. Ninachokijua kwa hapa Mbeya mjini hakuna mgogoro. Ninachokijua ni maslahi tu ya kiuongozi, kwa sababu hao wanaosema Mbeya mjini kuna mgogoro, wao walikuwa wagombea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama ambao ulimfanya huyu mwenyekiti aliyopo sasa Mheshimiwa John David Mwambigija kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya uchaguzi kuisha, badala ya kumaliza tofauti, wao walienda kutengeneza vikundi pembeni ambavyo hivyo ndio vinavyosumbua mpaka sasa ndani ya chama, na sio viongozi kutoka kwenye kata ambazo zinalizunguka jiji la Mbeya. Kwa hiyo lakini mgogoro huu una maslahi mapana sana, kwa sababu aliyokuwa mbunge wa Mbeya mjini, ndio maana wanasema hata Msigwa alivyokuja huku Mbeya amekuja kimaslahi, ana maslahi na mgogoro huu kwa sababu aliyokuwa mbunge wa Mbeya mjini ni rafiki yake na amekuja na maamuzi mkononi. Kwa sababu tunasema hivyo, mkutano mkuu wa jimbo unaandaliwa na viongozi husika wa jimbo. Yeye Msigwa kama mgeni ambaye ameagiza mkutano mkuu uitishwe, yeye hawezi kutengeneza, akaandaa yeye ukumbi, akaandaa yeye kila kitu, akafanya yeye kila kitu. Lakini kitu kingine ambacho kinaendelea, mimi naweza nikasema hata mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa baraza la mashauriano mkoa wa Mbeya, naweza nikasema hata mwenyekiti wetu wa mkoa ni chanzo cha mgogoro wa Mbeya. Kwa hiyo kikao hiki au mkutano mkuu huu umekaa kimaslahi na zaidi ni kuelekea 2025. Mbeya mjini, kamati tendaji ya Mbeya mjini pamoja na viongozi wa chama kwenye makata mbalimbali hawana migogoro, kwa sababu wangekuwa na migogoro wasingeweza kuongoza kanda ya Nyasa kusajili wanachama. Kwa hiyo tatizo ni viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa mkoa ndio tatizo kubwa, lakini tatizo la pili ni mwenyekiti wa kanda amekuja kwa maslahi yake binafsi na kwa sababu Sugu ndio ni rafiki yake.
Jina langu naitwa Ruben Mwasile kutoka Mbeya Vijijini. Ni mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Mbeya Vijijini. Mbeya mjini kwa mawazo yangu hakuna mgogoro kabisa, isipokuwa watu ni maslahi ya madaraka. Hii ni future ya kuelekea uchaguzi mkuu unaokuja, watu kutafuta nafasi za udiwani na ubunge. Ndio maana mambo haya yanaweza kutokea kwa kasi, wakitengeneza migogoro, kila mtu anatafuta chance, kundi gani ambalo watakuwa nalo ambalo litamsaidia kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kusema Mbeya mjini kuna mgogoro, Mbeya mjini waandishi wa habari hakuna mgogoro, ni maslahi ya watu binafsi. Yaani watu wana future ya uchaguzi unaokuja kwa ajili ya udiwani na ubunge. Kwa hiyo wanatengeneza makundi namna gani mtu atafute nafasi ya kupenya ili apate nafasi hiyo. Kwa saizi ninavyotazama mimi, hatuwezi kuzungumza kwa mbunge ambaye alikuwepo madarakani saizi, kwa sababu kwa kanuni na katiba yetu ya chama inamtambua bado yeye ni mgombea mpaka saizi. Inamtambua hivyo. Lakini inapofika wakati wa uchaguzi inabidi aachie nafasi waingie kwa ajili ya kushindana na watu wengine. Kwa hiyo sasa ile mtu anapojaribu mwingine kusogea nafasi ile inaleta shida kwa watu wengine ambao wanajua wazi ya kwamba huenda pengine mwenzetu aliyetangulia hajafanya jambo lolote Mbeya mjini. Kwa hiyo inaleta shida sana. Lakini wanachama wengi wanajiuliza kama yeye alikuwa ni mbunge kwa miaka yote, amefanya kazi gani? Chama mpaka saizi Mbeya mjini hakina ofisi. Wewe ulikuwa ni mbunge.
Kwa majina naitwa MC Tiga Amos Mwampulule, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya Mbeya mjini. Kuna issue kubwa hapa. Hapa tunajificha tu kwenye issue zingine za migogoro kwamba labda wanatumiwa mwenyekiti au inatumiwa kamati tendaji. Hapana, sio. Ni mgongano wa maslahi kuhusiana na jimbo 2025. Hicho ndio kikubwa, kwa sababu kamati ya utendaji tumeengineer, tumeorganize watu ili tupate ofisi za kudumu za chama. Tumepata eneo, tunayo kamati ambayo inaongozwa na viongozi wenye maadili.
Tuna mawakili, tuna mainjinia kwenye hiyo kamati waaminifu kabisa, wasio na doa kwenye jamii, lakini wanapingwa na viongozi wa kanda akiwemo Mheshimiwa Msigwa ambaye amethubutu kuwaita wauni viongozi hao wa kamati hiyo. Na ni dhahiri kwamba jambo hili ambalo kamati tendaji imeliinjinia kuipata kamati ya kununua ya ununuzi wa kiwanja halina baraka kutoka kwa viongozi kama wakina Msigwa ambao wamekuja kwa ajili ya utetezi wa miliki ya majimbo kwa watu wachache ambao walikuwa wanaongoza majimbo wakifikiri kwamba ajenda hii ikipita basi wao watakosa sifa ama watakosa ajenda ya kuzungumza mbele ya wananchi, mbele ya wapiga kura, kuomba tena ridhaa ya kuliongoza jimbo kwa mara nyingine. Mgogoro huu kwa namna yoyote ile unahusiana na kiti cha ubunge ambapo watu wanajitolea kwa mapenzi mema ili chama kisonge mbele na kiondokane na aibu ya kupanga. Kwa hivyo sisi wanachadema tunalijua, sio kwamba hatujui, ila hawa ni viongozi wetu wakubwa kabisa, tunawaheshimu. Naheshimu historia ya Mheshimiwa Msigwa kwenye chama hiki, naheshimu nafasi yake, lakini hii haitufanyi kushindwa kumkosoa pale ambapo anakosea. Yeye sio Mungu, tunamkosoa pale ambapo anakosea. Sisi Mbeya tumekuwa na mbunge miaka 10, tumekuwa na halmashauri miaka 5, lakini tumeshindwa hata kuwa na uwanja tu walau wa milioni 3 tumeshindwa kuwa nao. Leo wamejitokeza wenye uchungu na chama kukigharamia chama ili tupate ofisi, wanapingwa na hawa viongozi akiwemo kiongozi wa kanda na viongozi wengine, hawataki kabisa tupate ofisi. Hii ndivyo unaweza kuona kwamba siasa zimevamiwa kwa kiwango gani. Wale ambao wanafanya mazuri na kusimamia mambo mazuri ya heshima kwenye chama ndio ambao wanapingwa na wahuni, hawatakiwi kwenye chama.
Kwa majina naitwa Salome Aidan Mligiriche, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Iyela, pia ni mjumbe kamati tendaji BAWACHA wilaya. Binafsi nilivyoelewa kwa uelewa wangu mimi kama mwanamke, Mbeya mjini kuna mgogoro ndio sikatai, lakini migogoro inasababishwa na BAWACHA. Toka mwaka jana Mbeya mjini kuna BAWACHA, kuna mgogoro BAWACHA kati ya mwenyekiti wa BAWACHA na wajumbe wake. Hawezi kuja Msigwa akaja anajifanya kwamba eti kuna migogoro kwenye Mbeya mjini, wakati kuna viongozi wa kitaifa walishakuja tukakaa tukaongea, alafu yeye anakuja bila ustaarabu, bila kufuata katiba. Katiba yetu inaeleza hivi, mwenyekiti wa kanda anatakiwa aandike barua ipitie kwa katibu wa mkoa, katibu wa mkoa aishushe katibu wa wilaya, ndipo mkutano uitishwe. Lakini yeye hajafanya hicho kitu. Ina maana yeye anatumia madaraka yake yeye kama mwenyekiti wa kanda kufanya chochote anachojisikia yeye kufanya. Hatutendei haki wakazi wa Mbeya mjini. Anatakiwa afuate katiba. Hata kama mwenyekiti wa Mbeya mjini ana makosa, afuate katiba na utaratibu. Hawezi kufanya vitu ambavyo anataka kufanya yeye kama yeye. Anazalisha migogoro zaidi, hatoi nini suluhisho. Mbeya mjini haiwezi kuisha migogoro kwa staili hiyo. Tunasikia tetesi kwamba yeye amekasirika kwa sababu Mwambigija mwenyekiti wetu wa wilaya ametafuta uwanja huko, anataka kununua kupitia wadau wachange, anasema wanachangisha ovyo ovyo. Lakini je, amemfuata? Amefuata taratibu kwamba wewe mwenyekiti wangu wa wilaya unakosea hapa na hapa? Lakini yeye anachukua hatua zake yeye kama yeye bila kufuata katiba.
Kwa majina naitwa MC Beni Masauti. Jina kamili ni Benjamin Michael, ila jina ambalo limeenea na linafahamika na wanachadema wote wananifahamu ni jina la MC Beni Masauti. Nasema hivi, migogoro ya Mbeya iliyopo ni ya kawaida, ni ya kusovika. Sio migogoro ya kuiambatanisha kwamba miaka yote iendelee kuwepo. Mimi nasema tu kwamba kama alivyosema mjumbe wa baraza la wanawake hapa, alivyosema mjumbe kiongozi wa jimbo ameongea pia. Mimi nataka niseme pia kama kiongozi wa jimbo kwamba hatupendi migogoro. Mwenyekiti yuko vizuri, anafanya kazi yake vizuri, na kwa bahati nzuri au mbaya sasa hizi Chadema tumeingia katika mfumo wa digitali. Na jimbo la Mbeya mjini katika kanda ya Nyasa nzima, huyu mheshimiwa Msigwa amekuja hapa leo, ndio mwenyekiti wa kanda. Lakini katika kanda yake jimbo la Mbeya mjini linaongoza kwa kusajili wanachama wengi kidigitali. Sasa mwisho wa siku tunatengeneza kitu ambacho tension ya kwamba mtu ambaye amesajili watu wengi aondolewe, kwa mfano kama wanavyodai. Haya, ameondoka, nini kinafuata sasa baadaye? Wewe unaifuata ndio utafanya vizuri zaidi. Hatutakuunga mkono pia ambao hatuungi mkono mwenyekiti atoke. Mwisho wa siku utaendesha chama kwa raha.
Mpaka tunaondoka eneo la tukio ilikuwa bado hatujapata majibu wala nafasi ya kuzungumza na wahusika wa pande zote za mvutano huo, huku tukiacha kikao kikiendelea, huku lengo likiwa kumaliza mgogoro huo unaodaiwa wa kimaslahi kati aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya Joseph Mbilinyi na mwenyekiti wao wa sasa Mwambigije.
Ikiwa ni harakati za kupanga maandalizi ya uchaguzi ujao. Baharia TV tutaendelea kukujuza na kukuhabarisha zaidi taarifa hii. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV.